Ujumbe ni ufalme usiotetemeshwa. Ninajua kwamba huenda ikawa ni si wote tunauelewa usemi huo, kwa sababu maneno yote yaweza kuwa misamiati migumu. Nitatafsiri hiyo misamiati ili uelewe uzito wa ujumbe wa leo. Katika Waebrania sura ya 12 na mstari wa 28, na nukuu: basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Mwisho wa kunukuu. Sasa nitumie nafasi kuelezea haya maneno mawili: ufalme, pili kutetemeshwa. Ufalme ni mfumo wa utawala wa kifalme ambao mfalme ndiye mmiliki wa vyote na neno lake ndio sheria. Narudia tena, tafsiri ya neno ufalme ni mfumo wa utawala ambao mfalme ni mtu huyo anatawala na kumiliki vitu vyote, ndiye mmiliki wa vitu vyote. Kwa hiyo mfalme ni mmiliki wa vitu vyote na neno lake ndio sheria. Na Biblia inaposema ufalme toka Mwanzo mpaka Ufunuo, ina maana ya aina hiyo ya huo ufalme. Hapa hatuzungumzii dini, hatuzungumzii vikundi vya kusali, tunazungumzia mfumo wa utawala kama mifumo ya tawala zote zilivyo duniani. Tofauti iliyopo, mfumo huu ni mfumo ambao uko juu ya mifumo mingine yote ya tawala zilizoko duniani. Sasa hivi duniani kuna aina tofauti za mifumo ya utawala, na mfumo ambao una dominate kwa sasa duniani, unaotawala kwa sasa duniani, sio kama ndio uko pekee, unaotingisha dunia ni mfumo unaitwa demokrasia. Demokrasia ni mfumo wa utawala ambao wanasema ni wa wengi, ambao watawala wamekabidhiwa tu utawala kama dhamana, lakini wao sio wamiliki wa vyote. Nadharia hiyo inazungumzia raia au wananchi ndio wamiliki wa vyote. Huo ndio mfumo ambao unatawala kwa sehemu kubwa hapa duniani. Iko aina nyingi ya mifumo, sitaki kuizungumzia hiyo, lakini nazungumzia huo ndio unaotawala. Aina ya pili ya mifumo ya utawala ni falme na sultani. Falme na sultani. Falme iko kwenye upande wa nchi za magharibi, sultani iko nchi za mashariki, hasa Uarabuni. Ndio kwa hiyo sultani maana ni mfalme wa Kiarabu.
Huu mfumo huu, mfalme ni mmoja na neno lake ndiyo sheria. Akisema amesema. Akisema nataka kichwa chako ni halali yake. Sasa kwa sababu nchi zenye mfumo huu sio nyingi sana, kama miaka mingi tuseme 50 iliyopita, unaonekana kama vile haupo hivyo, lakini upo. Na ukitaka ungekuwa na nafasi ya kutembea ukatembelea katika nchi ambazo zinatawaliwa na mfumo huu, ndio utaelewa nguvu yake. Nidhamu iliyopo kule ni tofauti na nidhamu iliyoko katika mifumo ya demokrasia. Nazungumzia tawala na falme za duniani. Sasa Biblia toka ilipoanza kuandikwa mpaka ikakamilika vitabu vyake, iliandikwa katika mazingira ya mfumo wa tawala za kifalme. Na ndio ilikuwa utamaduni wa tawala hizo. Kwa kizazi ambacho hakikupata kuona mfumo huu unavyofanya kazi, hakiwezi kupata picha kabisa. Na hasa kile cha millennial na Gen Z ndio kabisa hakiwezi kupata picha kabisa, labda kwenye historia tu basi. Lakini akina boomers kama sisi na wengine huko tunajua kwamba mfumo wa kifalme ni mfumo tofauti. Sasa nataka nieleze kwamba hapa leo tunafundishwa mfumo wa utawala wa kifalme ambao mfalme wa mfumo huu ni mfalme juu ya wafalme. Sijui kama umenielewa hapo. Narudia tena. Mfumo wa ufalme ambao Roho Mtakatifu anatufundisha mchana huu ni mfumo wa utawala ambao mfalme wake sio kwamba ni mmiliki wa vyote, bali ni muumbaji wa hivyo vyote. Kwa sababu wafalme wengine wanamiliki vyote lakini sio waumbaji. Wanaweza wakawa wanaunda teknolojia mpya na maendeleo ya kiuchumi yakawa ni makubwa sana, na wakawa ni nchi zenye uchumi imara kweli kweli. Lakini Wanatumia material ambazo wao hawakuumba. Huyu mfalme ambaye tunafundishwa ufalme wake ni muumbaji aliyeumba dunia na sayari. Ardhi ni mali yake, mimea ni mali yake, wanyama ni mali yake, ndege ni mali yake, watu wote wa rangi zote, kabila zote zilizokuwepo, zilizopo na zitakazokuwepo ni mali yake. Na viumbe wengine ambao si binadamu wengi tu wanaitwa malaika, majeshi kwa majeshi, wameumbwa na yeye. Kwa hiyo si mfalme anayepewa ufalme kwa kupendelewa tu, ni mfalme kwa sababu ni muumbaji wa vyote. Yeye ndiye anayeruhusu falme na tawala zilizoko duniani kuwepo, zipo kwa ridhaa yake. Hakuna mtawala katika mfumo wowote, uwe wa demokrasia, uwe wa kifalme, uwe wa kijeshi, uwe wa mapinduzi, hakuna mtu atakayeketi kwenye kiti cha utawala katika nchi akakikalia pasipo ridhaa ya huyu mfalme wa wafalme. Haijalishi huyu mfalme anakaliaje hicho kiti. Kanuni hakikaliki hicho kiti kama huyo ambaye ni mfalme wa wafalme hajaridhia. Na jingine la kutisha zaidi, huyu mfalme wa wafalme anaweza kumuondoa mfalme yeyote wakati wowote anaotaka yeye. Hahitaji kikao, hahitaji baraza, hahitaji mapendekezo, kura za wengi. Akiamua aondoke, anaondoka, muwe mnataka au hamtaki. Kama vile ambavyo akiamua awepo, muwe mnataka au hamtaki, atakuwepo. Pia akitaka aondoke, hata mnataka hamtaki, ataondoka. Hajadiliani na mtu, kwa sababu ndio uweza wake wa kuweka na kuondoa watawala. Sasa usije ukaniuliza maswali. Sasa sisi tunataka tunajiandaa kupiga kura. Kwanza umeshajiandikisha? Nikuulize, umeshajiandikisha? Mojawapo ya ishara ya kutii mamlaka zilizowekwa na Mungu ni pamoja na kujiandikisha. Huo mfumo wa demokrasia ameuridhia Mungu mwenyewe, na sio kwa ajili ya wenye mfumo huo, ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Ana maslahi nao, lakini maslahi ya huo mfumo yana ukomo, si wa kudumu. Ambacho pia ni kikali kwa huyu mfalme wa falme ni kwamba kalenda ya matukio na taratibu za dunia, kalenda iko mikononi mwake. Anajua siku ya kuondoka kwako, wewe hujui. Anaamua uondoke lini bila kujua wala kutaka.
Kalenda ya matukio yanayotokea duniani, kokote duniani, ile kalenda iko mikononi mwake. Haya ninayozungumza yameandikwa kwenye maandiko. Kama huyajui, basi nitakwambia ukajisajili kwenye darasa lao la kuyajua. Wakati wa kuyajua kwako ni sasa, vinginevyo utagonga pua kwenye ukuta ukidhani kwamba ni njia, kwa sababu tunakoelekea wengine watauona mkono wake, wengine watauona uso wake. Uso wake ni utukufu na kibali, mkono wake ni hukumu. Ndiko tunakoelekea. Yesu alisema, na kwenda kwenye neno kutetemeshwa. Kutetemeshwa, tafsiri ya neno kutetemeshwa ni kutikiswa au kuondoshwa kwa nguvu au kupinduliwa. Umeelewa hapo? Kutetemeshwa ni kutikiswa, kuondolewa kwa nguvu, kupinduliwa. Sasa anaposema ufalme usioweza kutetemeshwa, ana maana ya usioweza kutikiswa, usioweza kuondolewa kwa nguvu na yeyote, usioweza kupinduliwa, thabiti, wa kudumu milele, kwa sababu umejengwa juu ya neno lake. Kumbuka nimekuambia tafsiri ya mfalme ni mtu ambaye anatawala na neno lake ndiyo sheria. Kwa hiyo ufalme wa huyu mfalme wa wafalme ni ufalme usioweza kutikiswa, usioweza kuondolewa kwa nguvu na yeyote, usioweza kupinduliwa, thabiti, wa kudumu milele, kwa sababu umejengwa juu ya neno lake. Neno lake ndilo lilihusika katika kuumba vitu vyote. Vitu vyote vimekuwepo kwa neno lake. Sasa Yesu alisema Mathayo hiyo 24:35, mbingu na nchi zitapita, maneno yangu hayatapita kamwe. Zitatingishwa, zitapinduliwa, lakini ufalme wake hautapita kwa sababu umejengwa juu ya neno lake. Maana yake hawezi kujipindua mwenyewe. Asili yake haiwezi kubadilika akawa tofauti na asili yake mwenyewe. Mwenye nguvu, mamlaka, uweza na utukufu, vyote vi mikononi mwake. Anasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Yaani maana yake wewe ukiwa ni sehemu ya huo ufalme, unatakiwa kujitambua, kujielewa kwamba uko kwenye mfumo wa utawala ambao hauwezi kubabaishwa. Ndio maana wote wanaopinga na kukataa kuwepo kwa Mungu ni wapumbavu. Sasa sisemi mimi, neno limesema, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Sasa mpumbavu akishafikia mahali pa kukataa hakuna Mungu, basi ujue upumbavu wake umefikia kilele, anagombea uwenyekiti. Yaani kwa kupigwa kura wanatafutwa hao. Alafu upumbavu wa namna hiyo unatisha kwa sababu mpumbavu mwenyewe hajitambui kwamba ni mpumbavu. Basi na ndio maana anaitwa mpumbavu. Sizungumzii kutokuwa na akili timamu. Inawezekana kutokuwa na akili timamu kukadhihirisha vitendo vya upumbavu, lakini bado huyo hatahesabiwa hatia kwa sababu atatafsiriwa kwamba hayuko vizuri. Mpumbavu lazima apimwe kichwa. Akikuta ubongo wake umekaa vizuri, mfumo wake uko vizuri, alafu anasema mambo ya mtu asiye na akili timamu, basi anaitwa mpumbavu. Na mpumbavu anastahili hukumu. Kati ya watu ambao wanastahili hukumu ni wapumbavu. Sio hukumu mimi, nazungumza mwenyewe alivyosema katika maneno yake. Hapa nilikuwa ninazungumza na tafsiri habari za ufalme na kutetemeshwa. Kabla sijaenda kwenye kuchambua vitu fulani, nielezee tu kwamba wale ambao ni sehemu ya huu ufalme tujue kwamba umepatikana kwa neema. Ufalme huu unapatikana kwa neema. Mtu ambaye hastahili anastahilishwa asichostahili. Tunaupokea ufalme huu usioweza kutetemeshwa kwa neema. Na kwa sababu ni kwa neema, tuwe na adabu, tuwe na kicho, hofu ya Mungu. Kwa sababu sifa ya kuwa katika mfumo wa kifalme ni adabu, ni nidhamu, ni heshima, ni staha. Husemi ovyo ovyo, huvai ovyo ovyo. Kuna hata namna ya kula, kuna maadili ya kula, kuna namna ya kukaa. Mimi natokea tu kwenye migomba huko, na kule mikeka ni majani ya kukata tu polini, ndio mnakalia. Kwa hiyo yale majani yale mnayakalia, alafu wakati wa kula yale majani ya migomba ndio sahani yanatandikwa juu ya majani, alafu ndizi zinamwagwa hapo, zimepikwa vizuri sana, zina samaki mmoja mbichi mzuri sana, au nyama, vipande vipande vya nyama nini na nini hapo, na maharage na mboga mboga, yani alafu vinanukia harufu fulani ya. Kama una njaa samahani, nazungumzia tu mfano. Wakasema mbona unatutia wasiwasi? Tulia, tuko kwenye ibada. Alafu wakati wa kukula mnazunguka. Mnazunguka. Alafu kuna mkao wa kukaa. Mama na watoto kuna mkao wa kukaa, alafu baba ana mkao wake wa kukaa. Yaani hata kwenye kula kuna nidhamu. Sasa lengo sio kula. Nazungumzia habari za hovyo hovyo. Yaani chakula kinafika, kila mtu anapakua mwenyewe, anajikalia kivyake pale, akimaliza kula anaacha sahani pale pale, anaenda zake. Huo ndio uhovyo hovyo. Nachozungumza hapa ni mifano ya nje, lakini niko rohoni. Nataka tuje rohoni. Hivi kweli tuna adabu? Kweli tuna adabu kweli? Sizungumzii habari za kumheshimu mtu fulani mkubwa. Nazungumza tuna adabu, tunaheshimika kweli, tuna hofu. Kuna hofu. Hivi kuna kitu ambacho kinakupa hisia ya kusema jamani, jamani. Yaani kuna mambo huwezi kuyasema kwa sababu ukiyasema unasomeka huna adabu. Kizazi cha sasa na kile kilicho juu yake, ukiacha cha kwetu na walio juu yangu, kina changamoto ya maadili yanayohusu nidhamu, adabu, staha na heshima. Kwenye lugha, kwenye mavazi, kwenye vyakula, hata mahusiano. Sasa unapokuja katika ufalme huu, unapoingia katika ufalme huu, I say, utake usitake, Utashikishwa adabu. Utake usitake, utashikishwa adabu. Sasa afadhali ushikishwe adabu na mama yako au na baba yako, umeelewa? Na atakwambia hii si adabu, adabu ni hii, umeelewa hapo? Lakini inapotokea baba yako naye hana adabu, mama yako naye hana adabu, alafu wamezaa mtoto asiyekuwa na adabu, na mtoto akazaa mchukuu naye hana adabu. Yaani kutokuwa na adabu kunazaa kutokuwa na adabu, na wajukuu kutokuwa na adabu. Mnapokuja katika ufalme huu mtashikishwa adabu. Yaani mfumo wenyewe ulivyo ni wa kushikisha adabu, kwamba unajua au hujui utaishika adabu. Tena utaitafuta adabu iko wapi? Utaishika, utashikishwa adabu. Una maana gani? Ina maana hiyo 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 hiyo. Kama huna adabu utashikishwa adabu. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe umezaliwa mara ya pili, umezaliwa na Roho Mtakatifu na neno la Kristo, ukazaliwa mara ya pili, ukapokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, ukaingia katika ufalme wa Mungu, ujue kabla ya mambo mengine yote kinachoanza ni kushikishwa adabu. Maadili ya ufalme ni maadili yenye heshima, ni maadili yenye staha, ni maadili yenye adabu, ni maadili yenye kicho. Na hayafanyiki kwa nje kwa kushinikizwa, yanafanyika kutokea ndani. Utasikia kutokea ndani kwamba hivi unavyozungumza sio adabu. Ukisoma neno la Mungu likatafsiriwa vizuri, linamulika kila mianya iliyo na isiyo na nidhamu, isiyo na heshima. Kwani uasi ni nini? Hiyo ndio tafsiri ya uasi: kutokutii, kutokuheshimu itifaki ya mamlaka. Sasa utasema wewe askofu, haya yote kweli ndio umetuitia hapa? Sijawaita mimi, ndio Mungu aliyowaletea. Anataka tushike adabu. Tusiposhika adabu kwa hiari, atatuchapa. Na kama hutachapwa, ujue wewe ni mwanaharamu. Imeandikwa ndani ya hiyo sura ya 12 Waebrania. Isome sura nzima toka mwanzo mpaka mwisho. Hapa sasa hivi baada ya ibada hiyo ufuate. Haya ninayozungumza utakuta ndani ya hiyo sura kwamba Mungu kama baba anamrudi mwana anayependa. Sasa anakurudije kama umekosa maarifa sahihi toka mwanzo, huyajui? Umeelewa? Basi unaingia kwenye shule ya Mungu mwenyewe. Unaingia kwenye shule ya Mungu mwenyewe. Utapitia mapito ya kukufanya ushike adabu. Sasa itategemea ni kwa namna gani uko sharp, yani unagundua haraka vipi nini cha kufanya, nini si cha kufanya, na kutii kile ambacho ni mapenzi ya Baba na kuacha kile ambacho si mapenzi ya Baba. Na ukichukua hatua mapito yako yanakuwa yanarekebishwa. Umenielewa hapo? Lakini ukiwa na kichwa ngumu, kitasuguliwa hicho kichwa kama nazi, na hakuna atakaye kutetea. Hakuna atakaye kutetea. Shule ya Mungu haikimbiwi. Wewe ukisema nikikaa kwa Askofu Gamanywa kila sana naambia mambo ya kunibana bana, kunibana, ngoja niende kwingine, kule kuna uhuru. Utaingia kule kwenye uhuru, lakini utakuta uhuru huo kumbe sio uhuru. Alafu utakumbuka kwamba Kule angalau, kule angalau. Sasa kurudi unashindwa, kukaa kule unashindwa, basi unakuwa mtoto mtaani. Na hiyo pia haitoshi, utafika mahali utasema hivi, hatima yangu ni nini? Yaani unaanza kujihoji mwenyewe sasa. Umeshapigika, umeshang'oa kucha na meno. Ukienda kwake unajua kwamba kwa kweli sijashika maadili inipasavyo. Ndipo unaanza kumtafuta Mungu kwa adabu, na utashangaa anaonekana. Alafu sasa mbona sasa ukuonekana toka mwanzo ulikuwa huna adabu? Huna adabu. Mungu sio babu, sio binamu, ni moto ulao. Nataka nikusaidie kwa haraka, nikupe muhtasari wa sura hii ya 12 ya Waebrania 12, alafu nitamalizia ule mstari wa 28, alafu tutaenda kwenye maombi. Haya niliyosema yasikuogopeshe, ni taarifa sahihi. Umeelewa eh? Taarifa sahihi. Mikwamo mingine yote unaweza kusema kwamba ni shetani, sijui pepo, sijui nini, kumbe ni ukosefu wa adabu. Na si ukosefu wa adabu kwa watu, kwa nani? Kwa Mungu. Sasa nataka nikupe tu muhtasari. Ukisoma katika hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 4 Waebrania 12, utakuta kuna kitu kinaitwa wingu la mashahidi wengi waliotutangulia. Wingu la mashahidi wengi waliotutangulia. Kumbuka kwamba kitabu cha Waebrania ni kitabu cha Wayahudi waliomwamini Masihi, na wakati huo kanisa likaingia kwenye mateso. Mateso ya dola ya Kirumi, lakini pia mateso ya dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo hawa Waebrania walikuwa wametawanyika baada ya Yerusalemu kubomolewa, wakawa wanahangaika huku kwenye dini ya Kiyahudi hawatakiwi na wanataka watambuliwe, na mamlaka ya Kirumi nayo haiwatambui kwa sababu wameacha dini yao ya Kiyahudi. Kwa hiyo wakaingia kwenye matatizo mengi kwa sababu ya background zao kule wanakotokea. Na huyu mwandishi anawaandikia akitaka kuwakumbusha na kuwaonya wasishangae mambo yanayowapata. Kwa pamoja. Kwa hiyo anasema kuna wingu la mashahidi wengi waliotutangulia. Hawa ni wacha Mungu, manabii waliotangulia katika Agano la Kale. Wanaitwa mashujaa wa imani huku kwenye sura ya 11. 12 ni mwendelezo wa sura ya 11. Ujumbe unaendelea. Mashujaa wa imani. Hawa mashujaa wa imani waliishi maisha ya ushindi katika mazingira magumu. Na kwenye hii mistari tunachojifunza kwa haraka, tuache visingizio vya kuendekeza dhambi na tamaa. Anazungumza habari za dhambi zituzingazo upesi. Sitaki kuingia kwenye tafsiri hiyo, lakini pata picha kwamba ikiwa hawa mashujaa wa imani waliishi katika mazingira magumu, lakini walikuwa wacha Mungu, walikuwa na adabu. Najua dhambi ni uasi unaotokana na nafsi kutokuwa na adabu. Hawakuwa na visingizio vya kuendekeza dhambi. Pale ametajwa Yesu Kristo. Yesu Kristo, yani tukitaka kujifunza habari za adabu, heshima, nidhamu, utii, Yesu Kristo alifanyika mwili. Baada ya kufanyika mwili akawa binadamu kamili. Akajifunza adabu kupitia mateso aliyoyapata, kwa sababu alitakiwa amshinde shetani muasi asiyekuwa na adabu kwa yeye kuonyesha adabu na heshima na hofu kwa Mungu kwa viwango vya juu. Anasema yeye ndiye muasisi wa imani yetu. Kwa hiyo tunajifunza kwake kupitia yeye na sisi tuishi maisha ya ushindi. Nasema kwamba yeye ambaye katika enzi hizo za mwili wake hakutenda dhambi.
Alipitia mapito, changamoto za kila namna kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Alifanya hivyo akiwa na mwili tulionao sisi, ili akishinda, maana yake ni kwamba wale wanaomwamini na kufuata nyayo zao na nyayo zake, na wao wapate kushinda kama yeye alivyoshinda. Kitu kilichonisaidia mimi kukua imani kwa haraka na kuwa na mabadiliko makubwa kwa muda mfupi, kilichonisaidia, sikupata mafundisho mengi kama mnavyopata ninyi. Sikupata mafundisho mengi kama ninyi mnavyopata. Yaani mpaka mimi nawaonea wivu kabisa. Kwa hivyo nimepata mafundisho mengi alafu kilichonisaidia mimi toka mwanzo ni baada ya Yesu kusema kwamba njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu akasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yaani nilipolipata hilo neno na ufunuo huu, nikaanza maisha ya kufanana na Yesu. Nikaanza maisha ya kutaka kufanana na Yesu kitabia, na ilinigharimu, kwa sababu mahali pengine unafanya maamuzi ambayo unataka kumfurahisha Yesu, lakini wakati huo unawaudhi walio karibu yako. Sio tu unawaudhi, wanakuambia chagua sisi au Yesu, alafu wewe unachagua Yesu. Wanakuambia kamfuate huyo Yesu, ondoka hapa. Niliondoka kwa sababu ya tendo tu la kumtii Yesu katika kubatizwa. Au nitawaambieni tu kwa kifupi. Kwani mnaenda wapi? Si Jumapili? Na atakayeondoka hapa maana yake huna adabu. Ndio hiyo tu basi. Mimi baada ya kukata shauri nimejazwa Roho Mtakatifu, nikaelezwa habari za ubatizo. Nikawa tayari kubatizwa. Sasa wakati nimejiandaa Jumapili kama leo, ni batizo ilikuwa ni Jumanne hivi. Nikapewa taarifa za msiba hapo nyumbani nilipokuwa nakaa, nikapewa taarifa za msiba wa bibi yangu ambaye ni mzaa mama yangu, ambaye actually yeye ndiye aliyenilea kama mama. Kishafariki, kishazikwa, naambiwa niende kwenye matanga yake na natakiwa niondoke haraka. Sasa mimi nikamwambia mkuu wa nyumba, mwambia mzee, Jumapili hii nabatizwa. Wewe aliumuka kama faru. Nini? Unaniambiaje? Mwambia, si nishakwambia nimeokoka. Na wakati sio mdogo, ni mtu mzima na ndevu zangu na besi, na niko pale si kwa sababu nina njaa sana. Nimeacha shughuli zangu na mtaji wangu fulani hivi. Kwa hiyo niko pale tu kwa sababu ni mzazi mlezi, nimepanga pale kwa muda. Ambia chagua, unaenda kwenye msiba, kama hutaki nisikuone nyumbani kwangu. Sasa ni mchanga bado, nikaondoka nikaenda chooni, sio kujisaidia, kuomba. Yaani nitaka kuomba, naomba wakati wa choo au wakati wa bafu ambao nao liko chooni. Kwa nafungulia maji mengi ili niweze kunena kwa lugha. Niko chooni na kaagano jipya kadogo keusi, Gideon's Bibles. Nilipofungua, bali nilipofungulia nikakutana na Yesu anahojiwa na kijana, anamwambia baba yangu amefariki, naomba unipe ruhusa niende nikamzike. Yesu akasema waache wafu wazike wafu wao. Hayo maneno sikuyasoma kama maandiko, Nilisikia sauti yanazungumza, waache wafu wazike wafu. Wala kwanza wafu wazike wafu wao wenyewe mimi hata sijui, ndio kwanza naisoma, lakini nikaielewa haraka hapo hapo, nikaelewa kwamba yani nikajua kwamba kipaumbele ni neno la Yesu Kristo. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yaani asiyeamini, kwa nini hajaongeza na kubatizwa? Ni kwamba usipoamini huwezi kubatizwa. Yaani kubatizwa ni ishara ya kuamini. Kama hujaamini huwezi kubatizwa. Haya, sasa nifanyeje? Kufupisha story, nilitoka tu kwenda kanisani, sikurudi tena pale. Nimeacha vitu vyangu vyote, naondoka tu na suruali moja na vest moja hivi, nikijua nitakaa kule tu kama nitakuwa nje kama wiki moja hivi sana. Na mimi sasa nikaenda nikawaambia wale waumini niliowakuta wakati huo kwenye ile eneo, nawaambia sasa huku naambiwa sasa nichague moja, kubatizwa au kuondoka. Nikibatizwa maana yake nisirudi kule, maana yake sasa nifanye nini hasa hasa? Wananiambia kwani ni haraka kubatizwa, si uende tu kwanza. Yaani wanasema hivyo, nasikia roho inauma kama vile wamenichoma. Nikasema ina maana nini? Maana ya kutii Yesu maana yake ni nini hasa? Nikaona hapa sina watu. Basi kwa hiyo nikasema sitaenda kwa mtu yeyote, sitakula kwa mtu yeyote kwa sababu watanisimanga. Ngoja nikae kanisani niwe na kesha na kuomba. Nikaomba tu mchungaji akanipa ruhusa, nikawa nakaa kanisani na nikijua ni wiki mbili moja au wiki tatu, mwezi mmoja. Sasa sikiliza, nilikaa kwenye mabenchi miezi 10. Miezi 10. Lakini katika kipindi hicho cha miezi 10 ndicho nilikuwa Bible school ya Mungu mwenyewe. Hicho kipindi hicho ndicho nilisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo ukurasa wa kwanza mpaka Ufunuo. Nilimaliza kwa miezi 6. Ni katika kipindi hicho nilikuwa naweza kuomba mazoezi ya kuomba kwa kunena kwa lugha toka saa 12 asubuhi mpaka jioni mpaka saa 12 asubuhi. Ni kipindi hicho ndipo nikaanza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu akiongea wazi wazi. Kwangu ni mateso, lakini niko shule. Hiyo shule nimekuja kuijua baadaye, mimi nimesha graduate na sikupata cheti. Ila niliondoka na ufunuo. Na kwa ufunuo huo ndio maana niko hapa leo. Nilikuwa naeleza nidhamu ya kutaka kufanana na Yesu. Na kilichojifunza cha kwanza ni kufanya kila Yesu aliloagiza. Kila agizo la Yesu nilikuwa natii. Na mengine nimekwambia yalikuwa ni maamuzi magumu, yananigharimu, lakini natii. Ambacho nilikuwa nakishuhudia ni mabadiliko niliyokuwa nayapata baada ya kutii. Mabadiliko niliyokuwa nayapata ya kiroho baada ya kutii. Kulikuwa na ukarabati unafanyika ndani yangu wa kunipa ufahamu na maarifa na ufunuo ambao wale walionizunguka au nilionao nikizungumza wanashangaa, hayo umeyatoa wapi? Sasa nasema sina nyinyi mna roho. Wanasema sisi hata hatujawahi kusikia. Mwanzoni nilikuwa nauliza maswali mpaka wote nilikuwa nawauliza wakaishiwa. Wote wakaniambia kama uulize Yesu mwenyewe. Basi nikaanza kuongea na Yesu mwenyewe.
Na Roho akaanza kusema na mimi. Sasa hapo nikawa mwalimu wao, nikapewa madarasa nifundishe. Vipi? Huyu jamaa ana karama. Sio karama. Nimesurubika kumtii Kristo. Nimelipa gharama ya kutii. Hutapata ufunuo wala ufahamu wa rohoni kama wewe hujajikana nafsi yako na kuwa tayari kubeba msalaba wako kwa ajili yake. Hutaweza kupata ufunuo, hata huu unaokupa hutauelewa. Utasikia lugha inaeleweka, lakini haitekelezeki. Ni mpaka kwenye maeneo yako uanze hiyo tabia ya kusema kuanzia sasa. Na hiki ndicho tunataka kukisisitiza mchana wa leo. Kuanzia sasa sitaki kufanya mapenzi yangu, nataka kufanya mapenzi ya Yesu, na nitayafanya kwa gharama zote, na hata kama itanigharimu vyote, na itakugharimu, na inapokugharimu Yesu anakaa kimya. Kwa sababu kuna wengine wanataka kufanya maamuzi magumu, alafu wanajua yatawagharimu na wanaogopa zile gharama, alafu wanamwambia Yesu, naomba muujiza, hizi gharama za maamuzi haya zisinipate, ili nifanye maamuzi haya. Yesu anakaa kimya, kwa sababu anajua unajua la kufanya, anakusubiri uamue. Na huwezi kumwamua kama unayemhonga kwamba sasa Yesu nafanya maamuzi haya, lakini nafanya maamuzi yake, naomba ufanye 1 2 1 2 3 ili haya asinipate. Ananyamaza kimya. Unayaamua maamuzi magumu na kanuni zake zinabaki pale pale, utapata habari yake. Umeelewa? Utachukiwa, utatengwa, yale uliokuwa unayoyakosa kwa ajili ya Yesu utayakosa kweli kweli. Alafu naangalia sasa, nikiyakosa haya ndo naishije? Yesu anasema yafaa nini mtu akiupata ulimwengu mzima na kupoteza nafsi yake? Anayetaka kuitetea nafsi yake ataiangamiza. Atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Kristo ndio unaiokoa. Utasema sasa haiwezekani, wewe sikuwa kijana tu. Sasa mimi unajua, lakini maisha yangu na mazingira yangu. Nakwambia kujikana kwa Yesu hakuna jinsi, maisha kubanwa, kufanya nini, mkubwa mdogo nini, ni uamuzi. Unataka kutoka hapo upige hatua, uwe mwana wa halali, lazima ufanye maamuzi magumu kwa ajili yake. Unaweza kupoteza mume, unaweza kupoteza mke, unaweza kupoteza kazi, unaweza kupoteza biashara, unaweza sisemi unavipoteza kwa kutaka. Si kuna kongwa fulani ambalo linakusababisha wewe usitembee na Yesu kama anavyotaka. Na hapo ujue ni kati yako na Yesu, sio na mtu. Ni wewe na Yesu. Hata kuambia mtu, hata kushauri mtu, ni wewe na Yesu. Ya, tulia kidogo tutaomba. Huyu ndio baba anazungumza sasa. Hello. Hofu ulionayo ya kutokufanya maamuzi ya kumpendeza Yesu Kristo, hicho ndicho kikwazo chako cha kukua kiroho.
Na tunapozungumza hivi sasa, muda huu, kila kitu kinakwenda kutetemeshwa. Kila kitu kitatetemeshwa ili ubaki ufalme usiotetemeshwa katika kile eneo la maisha yako. Shetani ni mwongo. Atakutisha, atakwambia umekwama, utakwisha. Nakwambia huishi, hukwami. Hata kama utakwama na utaonekana umekwama, utapita, hilo litapita. Lakini ujue unapofanya maamuzi hayo, Yesu Kristo anaona hii ndiyo damu yangu niliyomwaga, hii ndiyo gharama ya damu yangu niliyomwaga. Unakuwa ni mboni yake ya jicho. Tusimame.
Tazama enzi zile za ujinga, Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali kutubu.
Bwana Yesu anajua hatima yako. Anataka uitakase njia yako. Iko njia iliyo wazi mbele yako, unaenda kuipitia njia hiyo. Ni njia nyembamba. Yeye atapita pamoja na wewe katika njia hiyo. Safari yako iko mikononi mwake. Kinachotakiwa kwako ni kujikana nafsi yako na kuwa tayari kubeba msalaba wako. Kubali kufanya maamuzi magumu. Yataonekana ni hasara, lakini si hasara. Mbele kuna faida kubwa. Tuko katika ufalme usioweza kutetemeshwa. Matisho ya adui hayatakupata kwa sababu ufalme wetu si ufalme unaoweza kutetemeshwa. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Roho Mtakatifu anasema unapita katika mapito magumu, sio kukukomoa bali kukukomaza.
Kipo kitu Roho Mtakatifu anafanya sasa. Kipo kitu Roho Mtakatifu anafanya sasa. Anafanya kama apendavyo. Anafanya kama apendavyo. Mpe nafasi. Mpe nafasi. Unaweza kusimama sasa. Simama. Kama upo unayetaka kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wako, unataka kufanya toba ya kuokoka, uingie katika maisha ya utakatifu wa kweli, karibu hapa mbele niombe kwa ajili yako. Unayetaka kuokoka, unayetaka kumpokea Yesu, unataka usamehewe dhambi, uwe kiumbe kipya, ya kale yapite yawe mapya, karibu niombe kwa ajili yako mahali hapa. Usiogope, hii ni fursa kwa ajili ya toba. Chukua hatua. Chukua hatua. Njoo kwa Yesu, ni mwaminifu na wa haki, atakutendea wema. Tengeneza maisha yako, takasa maisha yako. Yesu Kristo ni mwaminifu, atakutendea wema. Chukua hatua. Alisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hii ni fursa pekee kwa ajili yako.
Hakuna ajuaye siku wala saa. Maana yake fursa ni kutubu sasa ili kuwa salama katika mikono yake. Unayetaka kufanya toba, inawezekana umerudi nyuma kiroho, uendelee mbele, huishi maisha ya utakatifu wa kweli, na unataka kuanza upya imani, karibu, chukua hatua. Wewe ambaye unajua kwamba maisha yako sio safi, kwa hiyo unataka kuanza upya, karibu, chukua hatua. Hii nafasi yako ya pekee. Wengi waliokosa nafasi kama hii wanajutia kwa yaliyotokea baada ya kuipoteza nafasi kama hii. Hii ni nafasi pekee, chukua hatua. Unayefuatilia kupitia Wapo Radio na Wapo TV online, uko mbali lakini unataka kufanya toba hasa kwa kumaanisha, wakati ninapoongoza uliopo hapo ukumbini, na wewe fuata sala hiyo hiyo hapo ulipo, na nitakapoomba kwa ajili yako nitahitaji kupata taarifa zako, majina yako pamoja na namba yako ya simu, ukijieleza kwamba leo nimefanya toba, kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo. Karibu, chukua hatua. Wewe uliyekuja mbele, Mungu akubariki. Hatuna maneno mengi ya kusema. Toba ni uamuzi wa kugairi kuacha maisha yasiyompendeza Yesu na kuanza maisha pamoja na Yesu. Na Yesu yuko tayari kuanza pamoja na wewe. Nyosha mikono yako miwili, fumba macho, rudia sala hii kwa sauti na kutoka moyoni. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakukaribisha Yesu katika maisha yangu. Uniokoe katika nguvu za giza, unihamishe na kuniingiza katika ufalme wako kuanzia leo. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Ninaahidi kukufuata, kukutii na kukutumikia kwa maisha yangu yaliyobakia. Karibu Bwana Yesu. Naomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama roho hizi ambazo zimekuungamia wewe hapa ukumbini na kwenye vyombo vya habari. Ulisema kila mwenye dhambi anapokuja kwako malaika wanashangilia. Basi matunda ya ukombozi wako msalabani ndio haya. Kama ulivyosema, anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe, na aliye katika mikono yako hakuna anaweza kumpokonya. Hawa wako mikononi mwako sasa, kila mmoja binafsi kwa maisha yake. Jidhihirishe kwake, wokovu wako uwe halisi kwake, na umpe kipawa chako cha Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.